Kwingineko, baraza la magavana limeeleza kuwa linadai serikali shilingi bilioni 77.78 za kaunti zote mwaka 2021 na mwaka huu wa 2022. Kulingana na baraza hilo, ni kaunti 23 pekee zimepokea mgao wao wa mwezi Oktoba, ilhali wangali kupokea mgao wa miezi ya Novemba na Disemba, jambo ambalo linatatiza huduma katika kaunti nchini. Mtazamaji, Nuru Abdulaziz mwenzangu sasa anaarifu kwa kina.
Wakizungumza na wanahabari hii leo, magavana hao wameweka wazi kuwa mgao huo ambao umesalia wa shilingi bilioni 77.78 unajumuisha shilingi bilioni 16.73 kwa kaunti 24 kwa mwezi wa Oktoba mwaka 2022, shilingi bilioni 31.45 kwa kaunti zote 47 mwezi Novemba na shilingi bilioni 29.6 kwa kaunti zote 47 mwezi wa Disemba mwaka 2022.
Counties are unable to pay staff salaries. Counties are also unable to honor other financial obligations, further exposing the county governments. We urge the National Treasury to disburse the funds owed to counties without further delay.
Wakati huo huo, magavana hao wanasisitiza kuwa wanataka mgao wa mwaka 2023 mwaka 2024 uongezwe kwa asilimia 25 kutoka mgao uliotolewa mwaka 2021 mwaka 2022.
It has come to the attention of the Council through a letter dated 16th of December 2022 from the CRA, notifying the Council of its final recommendation of the county equitable share of revenue being 407 billion shillings for the financial year 2023-24. This is merely a 10% increase from the current allocation of Kenya shillings 370 billion to the county governments. The Council rejects this figure and maintains its position of 425 billion.
Baraza hilo pia limepinga mswada wa hazina ya usawazishaji wa fedha wakidai kuwa sio sawa kikatiba. Aidha, wanasema licha ya kwamba mahakama ilisitisha kuwasilishwa kwa mswada huo hadi mabadiliko kadhaa yaangaziwe, mswada huo ambao uko bungeni ungali jinsi ulivyokuwa awali.
The Council urgently requests the National Assembly to withdraw the bill to pave way for the implementation of the existing regulations. If, however, they feel that there are gaps in the regulations, the National Assembly should publish a bill that conforms to the Constitution and the orders issued by the court.
Mswada huo unanuia kubuni mfumo wa utawala na usimamizi wa hazina hiyo, kuunda bodi kusimamia hazina ya usawazishaji fedha na kuunda mifumo ya utekelezaji wa hazina hiyo. Nuru Abdulaziz, NTV.